Kamata kamata ya polisi, Dr. Slaa naye atiwa mbaroni.
Bwana we, mtego wa panya
Najua ungekuwa wewe ndio mhariri ungesema Dr. Slaa naye atiwa nguvuni.
Au ningeenda mbali tu, mtego bado unaendelea kufanya kazi.
Ehe, ungeenda? Na polisi unajua walitangaza siku ile ya Ijumaa, walisema yani kwa sababu unajua na hii inakuja kufuatia ile taarifa kwamba watu wanataka kupindua nchi, kufanya maandamano ya kupindua nchi ambayo wanasema ni kosa la nani?
Wanalitaja la kiuhaini
La uhaini, linaangukia kwenye uhaini. Sasa polisi wakasema tutawarukia wale moja waasisi wa hii shughuli.
waasisi wa
Kwa hiyo wakaanza kwanza na wakili kama unafahamu Mwabukusi, wakamdaka, wakamchukua na Mdude, wakawa naye huku na huku, tatu tatu tatu, jana
Dokta,
wakamvua dokta. Sasa ungana na Mwabukusi pamoja na Mdude, na nikwambie alikuwa live katika mjadala wa Clubhouse. Watu wakamwambia, dokta njoo bwana, dokta bwana, dokta.
hebu samahani kidogo bwana.
Mimi niko live kwenye mjadala wa Clubhouse. Akamwambia dokta bwana, njoo bwana, pengine utatuelezea vizuri dokta, huu mjadala unaendeleaje? Wewe njoo dokta bwana, njoo tuzungumze dokta bwana.
Lakini bwana mimi bado
Bwana mimi lakini kuna kitu gani kwani? Ambia dokta bwana, dokta bwana, wewe njoo bwana dokta.
bado naamini mwisho wa siku mahakama itatoa tafsiri kwamba hawa mabwana
Ndio. Lakini kwa sababu bado hawajafikishwa mahakamani na bado wako wanahojiwa na jeshi la polisi, wako katika mikono ya jeshi la polisi.
ndio.
Kwa hiyo
Na uzuri ambao sasa hivi chumvi umeongezeka ni kwamba pamoja na kuwa kwenye jeshi la polisi, hiyo inatupa sisi amani.
ndio. Ndio.
Miaka ya hivi karibuni hapa kulikuwa na jina moja mimi silipendi kweli, watu wasiojulikana.
Ndio.
Sawa, ametoka kwenye sayari ya Masi.
Maana miaka ya karibuni hapo ulikuwa unakuja unanyakuliwa.
Unanyakuliwa kama unaenda peponi vile.
Alafu baadaye ndio unakuja kuambia, baadaye ndio unakuja polisi sasa tuko naye.
Jamani nani? Hapo tushatafuta mpaka hospitali mochwari. Lakini sasa hivi kidogo
Wote. Lakini sasa hivi kidogo imeanza kueleweka bwana.
jamani tunaye sisi, ondoeni mashaka.
Kwa bwana Mdude tunaye sisi. Bwana huyu Mwabukusi tunaye sisi.
Tunaye sisi. Dokta tunaye.
Dokta tunaye sisi.
Kwa sababu watu wana familia. Umeona?
Tofauti na miaka mitatu minne mitano ile ya nyuma.
Mnalala hata wiki nzima moyo unadundia kwenye mbavu. Ndio jioni bwana yuko Central.
Yaani yani hapo mmeshahaa kama wanavyosema, mmepita huku, mmepita huku.
Yaani nakwambia hivi, sako la nyani hilo, ngedele poni.
Sasa iko nukuu hapa ya wakili Matata, anasema ni kweli amekamatwa leo, yani jana.
Ndio. Ndio.
Nimetaarifiwa na mfanyakazi wake anayemsaidia shughuli za nyumbani.
Ndio.
Ninavyozungumza na wewe hapa, polisi wapo nyumbani kwake wakifanya upekuzi.
Kurasa za magazeti.